Haya, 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 Kiambu hoye! Kiambu hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Wamama hai! Asanteni sana andu wa Kiambu. Andu wa Kiambu muriega. Muriega renge. Asanteni sana. Tumerudi Kiambu. Baba amekuja na timu yake, timu ya Azimio, kusalimu watu wa Kiambu. Vile vile kuja hapa na kutoa maneno ya kwamba kumekucha, kumepambauka, kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu. Sawa. Kwanza mimi nataka kuchukua fursa hii kutoa shukrani dhati kwa watu wa Kiambu kwa vile mlinipiga mimi kura kwa wingi sana. Nilipata kura mingi sana hapa Kiambu. Sawa sawa. Ndio sababu narudi na niko na timu yangu hapa. Niko na timu yangu hapa ya Azimio. Ile imeleta sisi ni kuja kuhubiri mambo tunatasema mambo ya mabadiliko. Nyinyi mnajua ya kwamba maisha yamekuwa magumu, sivyo? Au ni tofauti hapa Kiambu? Ni tofauti hapa Kiambu? Mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Sawa. Gharama ya maisha zimepanda juu sana. Bei ya unga, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya petroli, bei ya diesel, bei ya stima, bei ya sukari, sivyo? Nauli ya matatu, si kila kitu imepanda, si imepanda? Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni mambo ya udanganyifu, tena mambo ya ukabila, ubaguzi. Si ubaguzi? Simuona hivi vile inaendelea, si vile inaendelea. Kenya hawezi kuongozwa na kabila moja peke yake. Sawa? Simuona hiyo? Simuona hiyo? Eh? Kazi inaenda tu pande moja. Akirusha hapa, hiyo tu ni ya kubombasa tu, lakini yale mnofu mnofu inaenda pande moja peke yake, sivyo? Mambo ya tatu, mambo ya udanganyifu kwa upande wa uchaguzi. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa mwezi jana tarehe 22 Februari tulitoa ilani kwa Bwana Ruto. Tukamwambia tunataka kupatia wewe siku 14, mambo matatu ifanyike, manne. Moja, tumesema tunataka urudishe ile inaitwa subsidies ili gharama ya maisha irudi chini, bei ya bidhaa muhimu irudi chini. Hiyo subsidies ilikuwa imewekwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru alipokuwa pale alikuwa ameweka subsidies kwa sababu gharama ya maisha imepanda katika ulimwengu mzima. Kule Amerika Bwana Biden aliweka subsidies. Kule Brazil wameweka subsidies. Kule India wameweka subsidies. Kule Ulaya wameweka subsidies. Hata hapa Uhuru alikuwa ameweka subsidies. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo ya COVID na pili mambo ya vita ya Urusi na Ukraine. Sawa? Lakini hapa jamaa ametoa subsidies. Tulimwambia yeye rudisha subsidies ili wananchi wapate afueni. Sivyo? Pili, tulimwambia yeye tunataka kila Mkenya awe na haki katika taifa lake. Mambo ya ubaguzi wa kabila wachana naye. Sawa? Tatu, Mambo ya udanganyifu ya uchaguzi. Tukamwambia wewe, fungua sava, fungua sava, tujue matokeo ya kura, ulipata ngapi na baba alipata ngapi. Sawa sawa sawa. Nne, tukamwambia mambo ya tume ya uchaguzi usiweke peke yako, mpaka sisi wote tushirikishwe pale. Sawa sawa. Tukapata yeye siku 14. Hiyo siku 14 iliisha tarehe 8 ya mwezi huu, sawa. Tukamwambia sasa tunarudi sasa kwa katiba. Naelewana vizuri? Katiba ya Kenya imesema namna hii katika fungu la kwanza inasema ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo moja kwa moja au kuchagua watu wengine wa kuwakilisha wao. Sawa sawa. Funguo ya 37 inasema Wakenya wana haki ya kugoma, haki ya kuungana pamoja, haki ya kufanya kumbukumbu, kupeleka kumbukumbu na haki ya kufanya maandamano. Kufanya maandamano. Maandamano. Sawa sawa. Sasa hiyo haki ya maandamano ndio sababu mimi nimekuja hapa. Nataka Wakenya wajiungane na sisi tarehe 20 Jumatatu kule Nairobi kwa maandamano kubwa zaidi ambayo hajaonekana. Mtakuja, mtakuja vijana, mtakuja, mtakuja, mtakuja. Wangapi watakuja nione mkono? Wapi wanasema watakuja nione mkono? Nimeambia nyinyi, niambia nyinyi siri. Nyinyi mna haki. Pili, mna uwezo. Tatu, unaweza kuwa na nia ya kuleta mabadiliko katika taifa lenu, sio? Mkijitokeza kwa wengi, alafu mkuje pale mseme sisi tunataka mabadiliko, sisi tunataka mabadiliko, gharama mpaka irudi chini, maisha irudi chini, watoto wasome sawa sawa, mtapata. Sisi kama Azimio tulisema tukishika hatamu ya utawala kuanzia Januari mwaka huu, watoto wote wangesoma bure bila kulipa karo yoyote. Sisi tulisema namna hiyo. Pili, tulisema kuna wale maskini ambaye hawana mapato yoyote. Kuna kina mama wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, sio? Tulisema sio? Tulisema tutawasaidia, sio? Nikasema nguruwe 6 kwa maskini, nguruwe 6, 6,000 6,000 kwa maskini. Tulisema tulijua pale hiyo pesa itatoka. Haikuwa tu maneno ya mdomo peke yake. Tulijua pale hiyo pesa itatoka. Ilikuwa ni ahadi, na ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Nyinyi mnaambiwa ati oh, sisi tukishika baada ya siku 90 bei ya unga itakuwa shilingi 70. Imerudi chini. Imerudi chini. Walisema ati hiyo sikushika namna hii ati tutaleta sijui Hustler Fund. Hustler Fund unapewa shilingi 500. 500 unafanya naye nini? 500 unafanya naye nini? Eh? Niwaambie nyinyi chukueni hiyo pesa, lakini hapana rudisha. Sawa? Akasema kina mama watasaidiwa. Mama mpata msaada. Mpata msaada. Akasema kutakuwa na ajira kwa vijana. Kazi kwa vijana mmepata? Afadhali wakati ya Uhuru kulikuwa na kazi mtaani. Sikuwa na kazi mtaani. Sikuwa na kazi mtaani.
Alifutilia mbali kazi mtaani, amefutilia mbali, sio? Sasa kila mwana anasema ati oh, uchumi ilikuwa mbaya, uchumi ilikuwa mbaya, tunarekebisha. Wakati Uhuru alikuwa katika utawala, makamu wa rais alikuwa ni nani? Makamu wa rais alikuwa ni nani? Si alikuwa anaishi katika nyumba ya serikali? Si alikuwa anapata mshahara? Si alikuwa na security 250? Sivyo? Mliona baba huko? Baba alikuwa kwa serikali? Alikuwa waziri aina gani? Baba alikuwa huko? Anasema ati serikali ya handshake. Serikali ya handshake. Eh? Serikali ya handshake. Eh? Halafu huyu jamaa anasema serikali ya Kenya ni kampuni. Ati ni kampuni. Kama wewe uko na hisa unakuja mbele. Kama huna hisa rudi huko nyuma. Je, huyu mtu anatoka wapi? Anatoka wapi? Kila Mkenya ni stakeholder katika taifa letu. Kila mmoja wenu hapa mnatoa ushuru. Si mnatoa ushuru? Mnatoa ushuru. Mama akienda kwa duka pale, akinunua sukari ametoa ushuru. Akinunua chumvi ametoa ushuru. Mafuta taa ametoa ushuru. Kununua mkate ametoa ushuru. Kununua unga ametoa ushuru. Ukikunywa soda ushuru kubwa. Ukivuta sigara ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, hiyo mama yao hiyo. Hiyo ushuru ambayo wanarogota kwenu usiku na mchana, upende usifanye nini? Kwa hivyo hawa watu wanadanganya Wakenya. Ndio sababu tunasema enough is enough is enough is. Wakati imewadia ya mjinga kuerevuka. Mjinga akirevuka, mwerevu yuko wapi? Mwerevu yuko wapi? Jamaa walisema ya kwamba wajinga waliisha Kenya. Si wanasema wajinga waliisha Kenya? Jana aliteua ma CSs. Ma CSs mliona hayo? Kwa hiyo ma CS mliona hasla huko? Mliona hasa huko? Mliona mama mboga huko? Mliona? Mwambie yeye kwamba wajinga waliisha Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuona tena tarehe 20 Jumatatu, nataka kuona wale ambao watatoka Kiambu waje Nairobi, nione mkono tena. Niko hapa, watu nataka waongee na nyinyi. Niko na kikosi kikubwa sana hapa. Niko hapa na Mama Martha Wangari Karua. Niko pale na Bwana Jeremiah Kioni. Tuko pale na Stano, kijana wetu kutoka Nairobi huyo. Tuko pande ile na Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko hapa.